12? Hebu mlete mtoto nimshike. Mtoto mwenyewe mpaka mzuri. Sema. Rudia sema. Sema ni nini kimetokea?
Nilikuja niombee kupata mtoto. Nimekuja hapa tarehe 24 ya mwezi wa 7.
Sogeza mic.
Nikaja kuombewa mwaka jana.
Mwaka jana. Shika mic hivi.
Mpaka alipofika mwezi wa 8 Mungu akapokea maombi yangu nikawa mjamzito.
Wewe umekaa kwenye ndoa muda gani?
Nimekaa kwenye ndoa miaka yote 12.
Umekaa muda gani bila kupata mtoto? Shika hii mic. Muda gani?
Miaka 12 kwa sababu nilishaolewa nikaachwa, nikaolewa nikaachwa tena.
Kwa sababu uzai. Mara ya kwanza ukaolewa ukaachika.
Ndio. Nikaolewa tena nimeachwa tena.
Sogeza mic vizuri, sio ni aibu Aisha. Wewe Muislamu wapi? Kwa hiyo tena ndio kaja kwenye maombi hapa.
Nikaja kwenye maombi kwa sababu siku zote nilikuwa nikiona kipindi lakini nikadharau kutoka niko kwa mume wangu. Lakini siku ya tarehe 23 nilikuwa nikiona kipindi cha tutashinda na sio na utashinda si nini, nikidharau.
Ukadharau.
Kwa hiyo siku nilikuwa nimelala nimeamka siku ya tarehe 23 mwezi wa 7. Nikaja kuwasha TV nikaona kipindi. Kwa hiyo nikamwambia baba mtoto kwamba unipeleke kesho kanisani. Akaniambia kwamba mimi sina hela kanisani, na hela ya kula tu. Nikamwambia kwamba nipe mimi kesho nitafunga. Kwa hiyo akashangaa kwa sababu mimi ni Muislamu. Akashangaa sana. Kwa hiyo kesho akaniambia kweli umekusudia? Nikamwambia ndio nimekusudia. Kwa hiyo nikaja hapa tarehe 24 mwezi wa 7 ukaniwekea mkono alafu nikapata mafuta upako. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba si chini ya wiki mbili kufika.
Mambo yakawa sawa sawa.
Nikawa mjamzito. Kwa sababu nilikuja nilipochukua mafuta upako nikanywa, nikaalisha sana, ni kama rojo nyeusi.
Kwa hiyo ndo kaja maka.
Ndo nikapata mtoto.
Mbona kama kaarabu sasa? Au wewe mamake hivyo. Kwa hiyo miaka 12 bila kupata mtoto.
Miaka 12 ya kupata mtoto.
Na wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Haya.
Mimi ilikuwa miaka 5 sikupata mtoto. Lakini nilipofika hapa tu mchungaji alihubiri hilo swala la watoto, kuna msimu ndio ulikuwa ni mwaka jana mwezi wa kwanza. Akahubiri, alifululiza wiki 2. Alivyohubiri wiki 2 ndio nikapata mtoto. Nilipopata huyu mtoto ndio huyu hapa, nimejifungua ule mwezi niliosema wa 9, na saizi hapa anatambaa, haumwi, hatapiki wala homa. Na wachawi usiku, wachawi anawaona huyu mtoto, wezi usiku anawaona huyu. Usiku. Nilikuwa naibiwa
Mtoto aliomba aliyepatikana kwa upako, anaona wachawi.
usiku nilikuwa naibiwa madirishani na wale wezi wale wabadilisha wale. Huyu mtoto akishaona tu anaamka analia huyo. Na wezi anakimbia mara 2 mpaka leo dirisha langu limetanuliwa mara 3, lakini hawajapata kitu kwa ajili ya huyu mtoto.
Wezi wanakimbia. Kwa hiyo sasa hivi taarabu hawakuwekei tena.
Haya, hamna kitu chochote. Yaani saizi yani heshima mchungaji.
Hakuna taarabu tena.
Hamna kitu saizi, heshima kwa kwenda mbele, heshima.
Tukiomba mikosi inatotoka, nikimwita Yesu. Tukiomba, tukimwita Yesu. Haleluya! Tukimwita Yesu. Tukimwita Yahweh. Tukimwita Yesu. Yo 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 yo. Na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu, na Yesu. Na Yesu. Tukimwita Yesu. Tukiomba Mungu. Tukimwita Yesu. Tukimwita Yesu. Na mimi, na mimi, na mimi. Tupige tarumbeta na Yesu, kinanda na Yesu, basi tupige kinanda na Yesu pamoja. Tarumbeta na Yesu, tupige kinanda na Yesu, na Yesu, na Yesu. Tukiomba Mungu atoboe.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 5 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwa hewani, unaomba kuchangia gharama za urushwaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 60 6082. Narudia, changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754 606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 au kupitia benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kadri siku zinavyokwenda, kipawa cha mchungaji Anthony Lusekelo kinajitokeza kwa kasi kubwa zaidi. Anaaminika na kuaminiwa na jamii kubwa ya watu, na wito wake wa kuwaombea watu unajidhihirisha. Anthony Lusekelo amekuwa msaada wa wengi. Mwenyezi Mungu amzidishie baraka za kuendelea kuwahudumia watu wote.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ndiwe utoshaye, maovu yakinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni.
Nilitaka leo kwa uchache, nadhani Mungu hatabarikiwa mbinguni kama tutakutana hivi alafu hatuwezi kusoma neno lake, mausia yake. Ni vizuri tukutana hivi pamoja na maombi, lakini tuzungumze yale ambayo anatuhusia. Sema amen. Sema amen. Nilitaka tufungue Biblia zetu kitabu cha Mwanzo. Tutasoma Mwanzo hata ukiwa peke yako. Nasoma Mwanzo 42. Naisoma Mwanzo yote, wewe ukiwa peke yako na utasoma Mwanzo 42. Nadhani habari yangu itaishia Mwanzo 48. Kwa hiyo habari zote hizo ninazisoma. Sasa wewe unaweza kukataa kutoa alama, kwa mimi nitaanza kuzielezea. Sema amen. Asante kuja na Biblia, Mungu akubariki sana. Mwanzo 42 hapo. Lakini haya ambayo ninayoyasema yatagusia vitu vitatu. Kwanza yatazungumzia wivu, binadamu ana wivu. Lakini pia utaona kwa Mungu hakuna kupoteza. Lakini pia utaona nyakati ngumu za watu wa Mungu. Lakini ninavyosema pia utaona jinsi ya Mungu anawakumbuka watu wake. Kuna mambo humu utaokota katika haya ambayo nasema yatakusaidia. Sema amen. Sema amen. Sasa kwa sababu watu wengi miongoni mwetu Biblia wajui sana, pia ningetaka ni mambo yangu haya niwe nayatumia pia kuwapa watu ufunguo wa kuanza kusoma Biblia. Unajua Biblia hauwezi kuijua yote vile, itakuchukua miaka mingi, lakini angalau unakuwa na ufunguo. Sawa sawa. Kwa kitabu cha Mwanzo hiki kinazungumzia uumbaji, nilichosema wakati fulani, kinazungumzia safina ya Nuhu, kinazungumzia Mungu anaanza mpango wake, kwa maana anamuita Abrahamu na baadaye Abrahamu anamzaa Isaac kwa muujiza. Isaac anamzaa Yakobo na Esau. Yakobo anazaa watoto 12 kwa wale wake zake wawili na masuria wawili. Sawa sawa. Lakini katika watoto wale 12 wa Yakobo, Yusufu alipata kibali kwa sababu alikuwa mtenda mema. Leo kwa lugha rahisi ya leo tungesema Yusufu alikuwa na nyota nzuri kwa baba yake. Amen. Nyota nzuri.
Biblia inasema Daudi alikuwa na kibali kwa Waisraeli, wakubwa hata wadogo wa Israeli walimkubali Daudi. Lakini sababu, Biblia inasema kwa sababu alitenda kwa busara. Naomba jambo kamata sana ya mambo, ndio chimbuko la mafanikio la baba zetu hawa. Ndio maana nawaambiaga siku zote hapa, maombi maana yake sio kumfinyangia Mungu mpango. Maombi maana yake ni kumuomba Mungu, ni kumtaka Mungu atende kile ambacho amekusudia. Ndio maana ya maombi. Ndio maana ya maombi. Jumapili iliyopita nilisema mambo kama haya, kama tulikwenda pamoja. Hata Alhamisi niligusia gusia kidogo. Amen. Daudi alipata kibali kwa Wayahudi wote, wakubwa hata wadogo, kwa sababu alitenda kwa busara. Maandiko yanasema alikuwa na uwezo, alikuwa na tabia ya kuishi na kila mtu tangu mdogo hata mkubwa. Na ndio maana hakupata shida sana kuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Maandiko yanasema hata wakati amemkimbia Sauli, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, amemkimbia Sauli, amekwenda nchi ya Kishi. Akiwa kule Kishi alikuwa anawasaidia Wafilisti kwenye vita, sababu yule bwana alikuwa shujaa kweli wa vita. Alikuwa akiteka zile nyara zile, kondoo, ngamia, anazituma kwao Israeli. Hebron, anawatuma vijana, pelekeni hizi nyara za Bwana Hebron, katika nchi ya kwetu, mkawape wazee wa nchi ile, na mnapowapa muambie hizi ni nyara za Daudi mwana wa Yese. Vizawadi zawadi, tungesema leo alikuwa anapeka vizawadi nyumbani kwao, anapeka vizawadi. Sasa Yusufu alipata mema kwa sababu alikuwa anajua tabia ya baba yake. Baba yake alikuwa ana tabia gani? Anapenda awe na watoto wa aina gani? Yusufu alikizi mahitaji ya baba yake kuhusu watoto waliozaa. Baba yake, maandiko yanasema, alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake wote. Nakumbuka hata mimi katika familia yetu, mimi ndio nilikuwa kipenzi cha baba. Babangu marehemu. Kwanza alikuwa ananichukia, alifika kama wale wengine. Lakini baadaye akagundua. Na mimi niliweza kuishi na babangu sana, nilimjua babangu tabia yake. Babangu anataka hivi, hapendi mtoto mzurulaji. Anataka akisema, basi babangu nakwambia alikuwa tunagawana mashati. Kuna wakati alichacha, alikuwa ana hela kununulia nguo hawezi, akaingia kwenye kabati lake akatoa mashati anayombana, akawa ananipa mimi mtoto wake. Wala sikuombewa deliverance ili baba nipende. Nilitenda kile ambacho baba anataka nitende. Sema amen. Kwa hiyo hata kwenye kazi mnazozifanya, ukitaka upate cheo kazini, ukitaka uendelee kazini, hebu tafuta, jua nidhamu ya kazi ni nini. Nidhamu ya biashara ni nini. Mi watu wengi wananiambia hapa, mzee Upako niombee, nilichukua mkopo benki, wanataka kuuza nyumba. Ulipeleka wapi hela ya watu? Vitu vingine kumbambikia tu Mungu kesi kwa Mungu anipendi. Mungu ameniacha. Ulipeleka wapi hela ya watu ya mkopo? Kama ulijua uwezi kuzalisha faida, uliona riba kubwa, ulichukua ya nini? Na mimi naamini sisi tulio wengi hapa tukichukua mkopo, ukichukua milioni 2 siku ile finka, huendi nyumbani, unapita kwanza Kariakoo kupaka wanja. Hela ya mkopo unapakia wanja. Anasema hizi nyingi sana, nadhani tu hizi nyingi, 500,000 anakwenda shopping, 500,000 nzima ananunua magauni. Nakwambia kweli watu wanabadilisha furniture ndani ya nyumba zao kwa fedha ya mkopo. Aliyokopa kwa sababu ya kufuga pengine ng'ombe, mradi wa kakola au wa mashamba, ananunua makochi. Yanamfika kumfika, niombeni jamani, niombeni. Ulipeleka wapi? Mungu ni mwaminifu na anatembea na waaminifu. Matatizo yaliyo mengi sana tumetengeneza sisi kwa sababu ya uelewa wetu mdogo, na ndio maana Mungu amekuleta hapa ni kukarabati, ni kuchonge.
Sema amen. Kwa hiyo Yusufu alikubalika. Na wenzetu sio kama sisi. Wenzetu wakikukubali wanaonyesha wazi wamekukubali, sio wachoyo wa fadhila. Wenzetu wakikukubali hawafichi. Wanasema bwana, ndugu yetu wewe bomba, wewe ni mtu wa Mungu. Sisi yani tunakuza ubaya wa mtu kuliko wema wa mtu. Uongo uongo. Yakobo akamshonea vazi mtoto wake bora kuliko wengine wote. Embu leo fanya about ndugu yangu kule. Tafuta urafiki na Yesu wa Nazareti ili akupe vazi lilo bora kuliko wengine wote mtaa unaokaa. Yule kijana aliyekuja kama maiti inayotembea, leo Mungu amemvika vazi bora kuliko vijana wote wa Tabata. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hakutarajia utakuwa hai mpaka leo. Kuendelea kuwa hai ni vazi bora Mungu amekuvika, Tabata inatikisika. Hata mwaka hujaisha umekata gari, umechukua gari tena sio kimeo. Hilo hayo ni mavazi Mungu anakuvika. Maandiko yanasema kitendo cha Yusufu kukubalika kilizaa wivu. Ndugu zake wakamuonea wivu, huyu bwana mdogo tena mtoto wa mwisho ndio baba anampenda. Yamkini huyu baba atamwandikia ulisi. Nakwambia mzee Mtemi na ndugu yangu mwenye kipara, usizani Mungu ni zalimu. Mungu si zalimu. Hawezi kusahau jema lolote unalofanya kwa ajili ya ufalme wake. Hata kitendo cha kusema Jumapili ya leo sina appointment na mtu, sikai mtaani, sikai nyumbani na kwenda kanisani kuabudu, Mungu asahau. Labda nyakati akitaka kukujibu sasa kute haupo kwenye ile mapatano yenu labda, lakini Mungu hasahau mema mtu anaotenda kwa ajili yake. Kwa hiyo wale ndugu zake wakaanza kumwonea wivu Yusufu. Na wivu ni uuaji. Maana wivu ni ishara ya kiburi na ubinafsi. Wivu ni uuaji. Mtu mwenye wivu lazima iko siku atakuua tu. Nilizungumzia wivu wiki mbili zimepita. Sema amen. Wenye wivu utamani hata kukuroga.